Poleni. Asante sana mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports Club Alhaji Salim Abdallah Try Again kwa hotuba yako jadid, na hii maana yake ni kwamba rasmi sasa tunakwenda kwenye zoezi letu la uzinduzi wa jezi maalum ambayo tutaitumia kwenye mashindano yetu. Zingatia neno mashindano yetu, yaani mashindano ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuelekea katika michuano hiyo tutakuwa na jezi maalum, na mwenyekiti amegusia neno hapa limited edition. Maana yake ni kwamba zipo kwa kiwango maalum hizo jezi, na baada ya tukio la uzinduzi tu hapa, jezi zikiwa hadharani, muda huo huo jezi zitakuwa zinapatikana katika maduka yote ya Sandaland. Sandaland Kariakoo pale Msimbazi, kwenye duka la Simba Sports Club Shop. Sisi ndo timu ambayo tunamiliki duka la vifaa vya michezo. Tofautisha duka na kioski. Simba Sports Club tunamiliki duka, yani duka kubwa vibaya mno, unaweza ukapaki hata semi-trailer humo ndani na nafasi kabaki. Vimejaa vifaa vya mnyama Simba Sports Club. Kwa baada ya uzinduzi tu hapa pale makao makuu ya Simba Sports Club, jezi zitaanza kuuzwa muda huu, yani nazungumza na wewe, jezi imezinduliwa hapa Simba Sports Club Shop, jezi zinapatikana. Lakini vile vile Kariakoo Mkunguni, karibu na soko la Kariakoo, Kariakoo Shimoni, vile vile pale jezi zinapatikana. Tumetanua zaidi huduma zetu kwa wakazi wa Dar es Salaam. Kwa wale wa Kinondoni, huna sababu ya kwenda Kariakoo, tuna duka jipya Sandaland Mall, pale jezi za mnyama mpya za AFL zinapatikana. Mungu akupe nini mwana Simba. Kwa hiyo jezi yake ni shilingi 45,000 kwa bei ya rejareja na shilingi 35,000 kwa bei ya jumla. Bei ya jumla inaanzia pisi 36 kwenda juu. Kwa hiyo tumejaribu kushusha ili kila mtu aweze kununua. Kwa wale wanaonunua bei ya jumla waenda kwa wapelekee wateja wao. Ndugu zanguni, sasa tunakwenda kwenye tukio letu ambalo limetuleta hapa hii leo, nalo ni tukio la uzinduzi wa jezi, na kwa muda huu basi tuwe standby ama tuwe tayari tuwezavyo kwa ajili ya kuishuhudia jezi mpya mnyama, jezi maalum kwa ajili ya michuano maalum ya African Football League. Ladies and gentlemen,
Manya naitwa Kibu, akikushambulie kumkaba wala usijaribu. Wana Simba, Simba, wana Simba, Kapombe wenda Shabalala, wakikukaba wanakukaba kama wanaua. Kuna Inonga Baka anakukaba na kupakata, hata akienda Manchester wallahi kamba anaipata. Onyango Kennedy Mkude, Mzamiru Kanouté, atutingishe mati.
ndugu zanguni, hizi ndizo jezi zetu ambazo za kwenda kumtoa Al Ahly kwenye African Football League. Ziko za aina mbili, home and away, kwa maana nyekundu na nyeupe. Home piteni mbele, nyekundu, nyekundu piteni mbele. Hii ndio ambayo tutaivaa tarehe 20 ya mwezi wa 10 kunako dimba la Benjamin Mkapa, uwanja ambao na sisi tumeshiriki kwenye ukarabati wake. Ni jezi maalum na imeandikwa hapa Simba versus Al Ahly quarter final African Football League. Hii haiwahusu.
Tuna matukio mengi na sio matukio ya kujaza kadi za kamera, ni matukio yenye mvuto ambayo watazamaji wenu watafurahia kuona. Yaani ni content zenye mvuto zinatoka Simba Sports Club. Kwa kesho tutaanza na maandamano mafupi kutoka sokoni Buguruni mdogo mdogo mpaka tawi la Nevada Buguruni. Pale tutatimbulika kidogo, tatimua vumbi za kutosha, na baada hapo tutakwenda kwenye zoezi letu la upangaji wa draw. Nitoe rai kwa matawi yote ambayo wanahitaji kushiriki AFL Simba Beach Bonanza, watume majina yao kwa Chiko hivi sasa, kwa maana ya jina la tawi, na ni muhimu likawa tawi rasmi ambalo linatambulika kutoka Simba Sports Club. Baada ya draw yetu ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa, Jumamosi ndio itakuwa uzinduzi wenyewe wa hamasa. Hamasa itaanzia makao makuu ya Simba kwa maana ya Msimbazi. Tutatoka pale mdogo mdogo kwa maandamano ya magari mpaka Coco Beach. Tukifia Coco Beach pale itakuwa ni siku ya kufurahi wanasimba wote, siku ya kusherehekea wanasimba wote, pamoja na michezo mbalimbali kwa ajili ya kuleta hamasa. Jezi mpya ya mnyama itapatikana Coco Beach. Tiketi za mnyama zitapatikana Coco Beach. Kila bidhaa kuelekea katika mechi yetu itapatikana katika fukwe ya Coco Beach. Kwa hiyo wale wote ambao wanahitaji kununua kukata tiketi, tukutane Coco Beach kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. Maandamano yatakuwa ni kuanzia saa 3 asubuhi pale Msimbazi Kariakoo. Ukichelewa unaachwa mdogo mdogo mpaka Coco, tunakwenda kufanya balaa letu pale. Ndugu zanguni wote mnakaribishwa. Baada hapo ratiba nyingine tutaendelea kujuzana kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini kuelekea tarehe 20 yetu tumerejea tena kwa kishindo tukiwa na shabiki bingwa. Wale ambao wamewahi kucheza na kunufaika na shabiki bingwa wanaifahamu vizuri kabisa. Safari hii shabiki bingwa imerejea tena, na safari hii mshindi wa shabiki bingwa ambaye atashiriki atajipatia tiketi ya platinum na mazagazaga yake yote kwenda kumuona mnyama tarehe 20 ya mwezi wa 10. Kwa shilingi 1000 yako unapata tiketi ya platinum yenye thamani ya shilingi 200,000, unakwenda kumuona mnyama. Cha kufanya ni kushiriki tu. Maelekezo yote ya namna ya kushiriki shabiki bingwa utaipata kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Simba Sports Club. Lakini tutakuwa na draw live Azam TV kwa ajili ya kupata watu ambao watapata nafasi ya kwenda kuishuhudia mnyama. Hii mechi Simba dhidi ya Al Ahly, ndugu zangu, ukipata nafasi ya kwenda kuishuhudia hii mechi unapaswa kumshukuru sana muumba wako. Sio kila mtu anapata nafasi ya kwenda kwenye hii mechi. Ukipata nafasi ya kwenda kumuona mnyama dhidi ya Al Ahly, usiache kusali kwa imani yako. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wana bahati kubwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale wote ambao wanahitaji kushiriki kwenye shabiki bingwa, maelekezo yake tutatoa hapo. Lakini ukiachilia mbali tiketi, kuna zawadi fedha taslim zaidi ya shilingi milioni 100. Yaani unaingia pale Benjamin Mkapa, wewe unafanana utajiri na Patrice Motsepe kupitia shabiki bingwa. Watu wewe. Baada ya kusema haya, sasa nimkaribishe mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu aje atupe neno, na baada hapo tuwe tumefikia tamati ya shughuli yetu, twende tukajiandae na African Football League. Karibu sana mwenyekiti.